Mayday, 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 mabobo yo kama we.
Yao.
Ah mama, mefitushu complicate, baby mote bakena, mi amori chila mwina, onani belela na beleli, agozelelani zelela na beleli, awana za motema pasi na mawa.
Uhu. Hatari. Aha. Aha. Mbeleni mama. Haina noma, haina noma.
Mawato.
Oh. Hiyo ni Mariame au ni nini hiyo ya Fally?
Hii ni Mayday.
Mayday, eh?
Yeah.
Yes, Mayday ya Fally, eh?
Yeah.
I say haina noma. Bani Brai for real. Sasa kipindi kile niliona pale kwa Mwanyika alikuwa anafanya ile ilikuwa ni karaoke ile pale Glory au ilikuwa ni nini ile?
Yeah, ilikuwa ni One Mic Karaoke.
One Mic Karaoke, eh?
Yeah.
Ile ulishinda ile.
Yeah.
Ulipata nini?
Binafsi pale walisema mshindi wa kwanza walitoa 200,000.
Yeah.
Yeah, walitoa 200,000. Wakasema sijui kutakuwa kuna issue nyingine, japo ndo ikawa hivyo, ikapotelea tu mitini.
Yeah. Yeah, it's okay.
Yeah.
Ile 200,000 ulipata keshi.
Yeah, 200,000 nilipewa pale cash pale pale.
Yeah, ulifanya nini?
Tunaweza tukasema sio hela kubwa kwa maana ya kupromo mziki, kusema kwamba utaenda mbali au itatosha hata kushoot video ni kitu ambacho sio kweli.
Yes. Yeah. Okay.
Yeah, ila tu ni kwamba ile ni kama faraja ya kuinspire kwamba wewe kesho kesho kutwa uendelee kukomaa zaidi ya.
Yeah. Hebu nitajie mwanamuziki wa zamani ambaye pengine wewe amekuwa akikuinspire kwa muda mrefu sana, ukiacha hawa wa 2000 ambao tunazungumza kwa sababu tarehe 10 manake this July tunashuhudia Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa hiyo wanamuziki wa kongwe wanafanya show yao Mlimani City pale, si ndio?
Yeah.
Hiyo umekwisha isikia eh?
Yeah, kidogo nimesikia.
Kidogo eh?
Yeah.
Watu kama kina J Mo, kina Professor J, kina Feruz enzi hizo, kina Madais, kuna wanamuziki kama kina Jafarai, si ndio eh?
Yeah.
Wanakuwa na show siku ya kesho. Mwanamuziki gani wa old ambaye wewe unamkubali sana?
Na katika kizazi hicho hapo, katika kizazi hicho hapo wapo wengi.
Yeah.
Akiwepo labda Mr Nice,
Yeah, Mr. Nice atakuwepo.
lakini pia walikuwepo kama Professor J pia.
Yeah.
Yeah, ni wasanii ambao walikuwa wananivutia kiufupi. Hata Feruz pia.
Yeah.
Yeah, ni wasanii ambao walikuwa wanaandika, walikuwa na utunzi mzuri, lakini pia walikuwa na sauti ambazo yani unaona kabisa ya huu mziki mzuri ya. Yeah.
Yeah. Utofauti unadhani wa old ile Bongo Flava na sasa kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu mziki sasa hivi umebadilika sana, kwa maana ya development ya sasa ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na kwa maana mziki wa zamani ulikuwa na vitu vingi, ulikuwa kweli wapo walikuwa wanaandika sana, au wengine walikuwa wanapiga beat sana, lakini beat za zamani na beat za siku hizi ni tofauti sana. Lakini pia uandishi pia umebadilika, sio uandishi ule wa kizamani.
Yes.
Zamani mtu anaweza kaandika ujumbe lakini akatembea na staili moja na chorus tu hiyo ikawa imeisha, lakini zamani walikuwa wanaangalia zaidi ujumbe.
Yeah.
Siku hizi imebadilika sana, kwa maana mtu ana kama ni nyimbo ya ujumbe ni nyimbo ya ujumbe, kama ni nyimbo ya burudani burudani.
Yeah. Je, pengine kuna kitu cha kujifunza katika muziki wa zamani?
Vipo vitu vingi ambavyo nadhani wasanii ambao wametutangulia au wamenitangulia hata mimi pia ni wamesharekebisha, ambao wapo sasa kwenye game ya sasa wamesharekebisha, walau wamejifunza, yani wamezidi kutuonyesha njia sisi ambao tunakuja.
Yeah. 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 Yeah.
Ya, kwa maana wame copy na, lakini pia sisi tunajifunza kupitia wao, tunajifunza pia kupitia wale wa zamani zaidi ya.
Yeah.
Japo ndio hivyo, kitu ambacho kikubwa ni development. Development ya sasa hivi ni kubwa zaidi, kwa maana inatakiwa kuendana na dunia inavyoenda.
Yes. Okay. Dunia sasa.
Ya.
Na pengine sasa kesho kwa mfano yaani unavyofanya miaka 30 ya Bongo Flava hivi Njombe kuna wanamuziki ambavyo umeona pengine wamepata hata hamasa ya kusema hebu twende tukaangalie ili tamasha pengine kwa Njombe labda pengine Njombe tuna wadau wote wasanii pia hata yes.
Kwa upande wa wasanii au kwa upande wa wadau, hichi kitu naweza nikasema inawezekana watu wakawa wapo, lakini ndio ile kimya kimya kwa wale ambao wanapenda mziki wadau, ila kwa maana ya wasanii sijajua, kwa sababu ukifuatilia wasanii wengi waliopo mfano kama Njombe ni wale watu ambao maisha yao ni kidogo Sio ile tunasema yenye quality nzuri, kwa maana mtu anapiga hesabu kwenda kule nauli nini, umeona, japo ni kitu kizuri kwa maana unaweza kwenda kujifunza zaidi watu wanafanya nini, na pia ni connection, lakini sasa ukipiga hesabu budget inakuwa kidogo hairuhusu mtu kwenda kufanya hicho kitu
Yeah. Yeah. Yeah, okay. Yeah. Haiko poa. Yes, okay. Hivi Njombe mnafanikiwa kuwa na show za namna hiyo?
ya show ambazo
Kweli mnaenda mnapiga show pengine vijijini huku mnapata kweli fedha kama vile ambavyo huwa naona Kaisari wanasema si unakwenda wapi? Zile show huwa zinalipa au huwa inakuwaje?
yani kiuhalisia wasanii wengi tunafanya show zile za kusema kwamba tuendeshe walau maisha, sio kwa maana ya kutengeneza yani ile hela kwamba inatosha kufanya, yani ni haki ile kwamba tunasema kwamba mtu unaenda kuperform sehemu fulani, labda ni haki ya msanii fulani, unakuta ni wewe haki yako ni yani thamani ya ile pesa unayoipokea na kazi unayoifanya ni tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kutokana na kwamba uwekezaji au yani watu wengi kwenye Njombe yetu tunasema ni hapo nyuma kidogo kwenye muziki.
Tofauti. Yeah.
Show kulipa yani ni asilimia chache sana.
Changamoto. Yeah.
Zipo watu zinawalipa, sijajua kwa wengine, lakini mimi siamini kwamba mtu analipa anapiga show milioni labda hapa, sijawahi, sidhani.
Kupitia shows zile. Hivi wewe sasa hivi pesa yako unaipata wapi? Kipato chako unakipata wapi? Kwa sababu kwa unafanya kazi gani ambazo inakuingizia kipato?
Mimi kazi ambazo zinaniingizia kipato ni kazi zangu za ufundi rangi na mambo ya rangi, yani namaanisha printing, designing, ya zile ndo zinaniweka mjini kidogo, ya bango, ya vitu kama hizo sticker, ya mambo ya matinted hayo ndo yananiweka mjini walau kidogo.
Unapaka rangi eh? Yeah. Kwa hiyo utakuja kunidesignia budget nini fresh yani. Yeah.
Maisha mengine yanaenda, nikija nikigusa na mziki huku kidogo hivyo ya.
Yeah, that's basi tisha sana. Umesikia kitu kinaitwa Smart Talent?
Ya, nimekisikia hicho, nimekiona pia mtandaoni ya.
Yeah, ni nini hiyo wanasema ni nini?
Nadhani wameandaa tuzo.
Yeah, okay.
Wameandaa tuzo. Hizo tuzo ambazo zitakuwa zina category tofauti tofauti hivyo kwa watu tofauti tofauti, kwa maana ya wasanii pamoja na watu wengine wengine.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Ni kama inspiration nadhani wamefanya kwa watu wanaofanya content, sijui wanaofanya madereva, ni kama hivyo yani vitu kama hizo, watu mbalimbali ya.
Yeah. Watu mbalimbali. Yeah, na yule nimemsikia si yeah.
Mpishi bora, sijui mgawa bora, yani vitu vingi wameweka.
Ya, na nilimsikia mbunge Sigrada anasema itakuwa ni sehemu moja kama ya fani hivi ambayo watu wanaweza pia kisha wanajitokeza kwa wingi, wanashiriki hiyo tu sehemu pia ya kufurahi pamoja, kufahamiana zaidi, si ndio eh?
Naam. Kufahamiana ya. Yeah.
Yeah, wazo hili wewe unaona mmelipokeaje wasanii au watu wamelipokea namna gani?
Binafsi naona ni wazo zuri, ni wazo zuri lakini kwenye upande wa nilivyokuwa nikiangalia pale baadhi ya vipengele hawajavielezea vizuri, yani kwa maana ya upande wa mfano unakuta wameweka msanii bora wa kike, msanii bora wa kiume, yani ilibidi walau waelezee yani msanii bora kwenye upande upi, video bora au msanii bora wa muda fulani wa mwaka au msanii wa yani hawakufafanua vizuri.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hata mtu anaweza kawaza, sasa kwa hiyo hapa ni mtu mmoja tu anaweza akashindwa jinsi ya kushiriki kutokana na hajapata ufafanuzi vizuri ya.
Na kwa mfano kama taasisi waandishi wa habari pia nimeona labda uichukue mwandaji wa Smart Talent eh. Nimeona pia taasisi kwa waandishi wa habari kwamba mwandishi wa habari bora wameandika hivyo, au wanasema mwandishi wa habari namna gani?
Bila shaka waliweka mtangazaji bora ya
Au mtangazaji, wanasema mtangazaji bora. Sasa mtangazaji bora, labda mtangazaji bora katika nini? Mtangazaji bora katika burudani, mtangazaji bora katika vipindi vya jamii, au mtangazaji bora katika habari, si ndio?
habari
Mtangazaji bora labda katika nini? Katika kuvaa na vaa vizuri au mtangazaji bora katika nini, si ndio?
ya vitu yani ya kuelezea kwa mtu anaweza akasema mtangazaji bora kwenye nini.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anashindwa kushiriki kutokana na kwamba yani haelewi yani kwenye kipengele kipya.
yeah. Haelewi bado. Yeah. Okay, kwa hiyo baada ya kupata vile, wewe moja kama wasanii ambao pengine natarajia unaweza ukashiriki, si ndio?
Na mimi nitashiriki binafsi, nitashiriki ya.
Na kwa hiyo umeweza kuulizia pengine kupata ufafanuzi wa kuona pengine sasa kama hivyo mimi nitashiriki katika eneo gani?
Na ndio maana nilikuwa yani nilipiga simu nikajaribu kuulizia ya, bado japo ndio hivyo nilielezewa tu kwamba ndio imekaa hivyo, kwa maana Sijajua sasa kwenye waandaaji, sijafanikiwa kuwasiliana na waandaaji wenyewe walioandaa ya. Kwa maana wao huenda ndio wangeweza kunifafanulia labda vizuri, hivyo ningeelewa vizuri, lakini sitaweza kukaa nyuma. Mimi nitashiriki kwa sababu ni kitu ambacho ni adimu kwetu. Ya, ni kitu ambacho kama fursa pia na lakini ni mara chache vitu hivi vinatokea kwetu, na kama alivyosema mheshimiwa mbunge kwamba sisi tuna ni kama sehemu ya furaha, sehemu ya kukutana. Huwezi jua hiyo siku utakutana na mtu gani. Najua pia kutakuwa kuna performance, kuna watu kama sisi ambao tunapenda kuperform na vitu kama hizo. Huwezi jua pale unakutana na mtu gani atakupush kwenye nini. Maisha yaende hapo.
Yeah. Aise, basi fresh. Kwa hiyo tuangalie basi, ndio tayari sasa tuzo pengine zinakuja ama hiyo event ya issue ya Smart Talent inakuja. Mi natazama tu katika namna ndio ya kuweza kukuza vipaji zaidi, lakini pia kuburudika. Sasa ungetamani pengine ili kuona ili wazo linaleta matokeo makubwa na yenye tija pengine kwa wasanii, mambo gani ambayo yanapaswa kuzingatiwa zaidi pengine ili tuwe na kweli event ama tuzo ambazo zitakuwa zina tija? Maana yake sasa hivi kuna changamoto moja, unaona hata kina Diamond wakati mwingine wanakataa kushiriki tuzo ambazo zinatolewa Dar es Salaam, unaona kama vile hazina tija, zina upendeleo, lakini hazina kitu fulani, si ndio? Na mpaka tuzo zingine pengine Kilimanjaro Music Award mpaka zimeisha nguvu zile tuzo sasa hivi, si ndio? Kwa sababu tu ya vitu ambavyo ulikuwa unaona wasanii vina tija. Sasa kama kitu wanatuletea Njombe hivi sasa, watamani kuona nini ambacho wakizingatia hawa waandaaji ili kiweze kuleta matokeo makubwa kwa wasanii?
Na kwa upande wangu mimi sio mzoefu sana na tuzo, japo huwa naona na walau najaribu kufuatilia na kujifunza tuzo hata zilipokuwa zinaandaliwa Kili Music zile. Na nilikuwa nafuatiliaga kwamba nijue kwa nini na wanawekeje vipengele vyao, lakini vitu kama kwenye maandalizi lazima wawepo, tunasema jopo la waandaaji ambao wana uzoefu kidogo ili kuweka usawa na lakini pia hizo tuzo yani wajue kabisa kwamba zinapomfikia mtu tuzo sio tuzo tu ya kukaa nayo ndani. Kwa maana kesho kesho kutwa tunatamani kukuona ukiwa upo sehemu nyingine sasa. Kwa maana umepata tuzo. Mimi nimeona watu wengi wana tuzo ila wako nazo ndani, lakini hawana kipaji chao au sehemu kitu chao wanachokipambania, unakuta wako pale pale. Ni kutokana na kwamba tuzo sio pambo tu. Ni kweli ni wanatoaga tuzo, inatakiwa kutoa tuzo, lakini pia inatakiwa kuangalia namna ya kumfanya yule mtu aliyopewa hiyo tuzo kukua zaidi kwenye kile kitu anachokifanya. Kama ni basi ni mtangazaji, basi tumfanye huyo mtangazaji awe zaidi ya pale alipo. Yeah. Kwa maana ya kama amepata leo, sio tena mwakani tena tuzo hizo hizo tena anashindana tena, inakuwa hamna maana. Kwa maana tunataka tuone development. Kwa maana unapoandaa tuzo, mimi natamani kuona waandaaji wa tuzo kama tuzo nyingine zitakuja au hizi sijajua hizi zimeandaliwa kwenye mfumo upi, lakini kwa tuzo nyingine au waandaaji wengine natamani kuona wanarekebisha baadhi ya vitu ambavyo vitasababisha mtu kushiriki vizuri, lakini pia kupata development ya kile anachokifanya. Kama ni msanii, basi tuone basi next time basi hata ana hatua fulani yeah. Kama anapata chochote kitu kitachoweza kumsababisha basi development yake kile anachokifanya itakuwa poa, yeah. Itakuwa poa zaidi.
Sawa, basi haina noma Brai. Sasa hivi Tanzania pengine na kitu gani ambacho ungelipenda, una kitu gani ambacho ungelipenda afahamu kupitia Budget Communication sasa hivi unaweza kuzungumza naye kuhusiana na project zako, kazi zako ama jambo lako lolote?
Na mimi binafsi mi napenda tu kuwashukuru wadau wanaojaribu kunipambania, lakini pia naendelea kuomba support kwa sababu wadau, mimi bila wadau siwezi kwenda popote. Lakini pia mashabiki zangu naomba tu muendelee, na muda mrefu sijaachia kazi kutokana na mambo ya kiuchumi, lakini pia sio kiuchumi tu, kutokana na mambo mengi mengi tu ambayo yanahitaji sapoti zenu. Kwa hiyo msinichoke, muendelee kusubiria, bado sio muda mrefu hapa tunaenda kuachia kazi zetu. Kama kawaida tunaenda kuachia video kubwa kabisa, sio muda mrefu. Kwa hiyo naomba waendelee kutembelea mitandao yangu ya kijamii, YouTube natumia Brai for Real.
Instagram natumia official Brai for Real, na kwenye digital platform nyingine natumia hivyo hivyo Brai for Real. Kwa hiyo naomba waendelee kutembea account, wa follow, waendelee kushare pia nyimbo ambazo zipo, lakini naendelea kuwaahidi kwamba soon tunaenda kuachia kazi kali ambayo wakae tu mkao wa kula, itakuwa vizuri zaidi.
Fresh.
Yeah.